Sio kwamba siamini, naumia. Sasa nilisoma ya nini? So now you know I cry kwa sababu na maumivu. My heart is sick, yani moyo unauma. You know that. Lakini kwa nini serikali isituweke sehemu ikatuajiri? Na nikifanya kazi kwenye serikali ni kwamba serikali nayo itapata kiasi fulani, mimi nitapata kiasi fulani. Sio kwamba mimi peke yangu. Na kuna watu wengine ambao watakuwa nyuma yangu, mimi watapata na riziki. Kwa nini sisi hatuoni? Sasa wewe unasoma kwa ajili gani sasa? Sasa bora tu uanzie kuanzia mdogo tu, ujue kama unauza nyanya na vitunguu tu ukakaa ukauza. Sasa wewe una
Wanaume, njoni hapa. Mwanaume mwenzetu analia na kutoa machozi makubwa sana huku akiwa anailaumu serikali. Anaumia sana na kusema kuwa bora tu nisingesoma, ningezaliwa na kuingia mtaani. Ni aibu kubwa kuona mwanaume rijali kama huyu kutoa machozi ya uchungu kabisa huku akiwa anailaumu serikali. Hapo mwanzo aliamini kuwa akisoma serikali ajira itakuja itamsaidia katika maisha yake, lakini leo hii maisha yake haelewi afanye nini. Mwisho wa siku anabaki tu kulia na kuumia, kwa kuwa mwanzo aliamini akisoma, huku akikumbuka machungu ambayo amepitia kipindi anasoma, huku akiwa anapambana magumu yote aliyopitia, huku akiwa anaamini kuwa elimu itakuja kugeuka kuwa msaada kwake. Hii klipu imeniumiza na mimi pia, kwa sababu mzee alikuwa analia kwa uchungu sana. Imagine kumuona mtu mzima analia, ujue kuna jambo. Serikali, toeni ajira kwa vijana. Vijana sasa hivi wapo wana hali mbaya. Vijana wana vigezo vingi kabisa vya kupata kazi, lakini wapo mtaani hawaelewi. Lakini angalia, mwisho wa siku wanakuja laumu na kuilaumu serikali. Vipi, watapiga kura kweli hawa? Wakiwa na walaumu hivi, wanaweza wakapiga kura? Sidhani, ila toeni ajira. Amelia kwa uchungu hapo, kuna baadhi ya mengine huenda hajayaongea. Huwezi kujua kipindi anasoma alipitia wakati gani, alipitia maumivu gani, ndio maana anatoa machozi haya. Mtu anasoma kwa tabu sana, jaribu hata kuwafikiria hata mara moja jamani.